Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako na umuimarishe huyo anayeongoza.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Maria Lia Zervino, mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, amemtumia salamu na matashi mema Baba Mtakatifu Francisko kwa kuadhimisha kumbukizi la miaka 8 tangu alipochaguliwa kuliongoza Kanisa Katoliki hapo tarehe 13 Machi 2013 na kuanza utume wake rasmi tarehe 19 Machi 2013 wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria. Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani linampongeza Baba Mtakatifu kwa kuendelea kujisadaka kwa ajili ya utekelezaji wa maamuzi ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, mchango wa wanawake katika maisha na utume wa Kanisa, ndoto ya wanawake wa Katoliki kwa leo na kesho ya Kanisa la Kristo Yesu. Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani linamshukuru na kumpongeza Baba Mtakatifu Francisko wakati huu anapoendelea kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa kufanya kumbukizi la miaka 8 tangu alipochaguliwa kuliongoza Kanisa Katoliki kama halifa wa Mtakatifu Petro. Tangu alipochaguliwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, alipenda kunafsisha ndani mwake ari na moyo wa Mtakatifu Fransisko wa Asisi kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini, amani na utunzaji bora wa mazingira ya nyumba ya wote. Ameendelea kujielekeza zaidi katika mchakato wa ujenzi wa udugu wa kibinadamu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kwa sasa kanisa linaendelea kujizatiti katika mchakato wa kutangaza furaha ya upendo ndani ya familia, yaani familia ya Amoris Laetitia, kwa kujikita zaidi katika tunu msingi za maisha ya ndoa na familia kwa ajili ya watu wa Mungu katika karne ya 21. Yote hayo yaliyotolewa kwa muhtasari yanapatikana kwenye nyaraka zifuatazo. Mosi ni wosia wa kitume Evangelii Gaudium, yaani furaha ya Injili. Pili ni Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Tatu, ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii. Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani linampongeza Baba Mtakatifu kwa kubainisha magonjwa ya kanisa na kuanza kuyatafutia dawa. Ni kiongozi ambaye amejipambanua katika mapambano dhidi ya biashara ya binadamu na viungo vyake, sanjari na mifumo yote ya utumwa mamboleo inayodhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Hii ni changamoto ya kutafuta na kuambata mambo msingi katika maisha, na kamwe watu wa Mungu wasikubali kumezwa na malimwengu. Katika janga la virusi vya korona uviko 19, Baba Mtakatifu amekazia umuhimu wa kushikamana pamoja katika mapambano dhidi ya uviko 19, uongofu wa ndani na mabadiliko yanayofumbatwa katika elimu shirikishi. Baba Mtakatifu ni kiongozi ambaye anaendelea kulipyaisha kanisa kwa nyuso za wanawake wanaoonyesha na kushuhudia upendo wa dhati, ukaribu, ujirani mwema pamoja na msamaha. Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani na kazia umuhimu na mchango wa wanawake wa Katoliki katika maisha na utume wa kanisa, kwa sababu hawa ni sehemu kubwa inayounda watu wa familia ya Mungu. Kuna wanawake wenye sifa ambao wameshuhudia umahiri, weledi, uadilifu, nidhamu na uwajibikaji katika medani mbalimbali za maisha ya kijamii, hususan katika uchumi, afya, elimu na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika kutafuta, kulinda na kudumisha haki msingi za binadamu, bila kusahau malezi katika familia na katekesi makini kwa watoto. Wanawake wanaomba nafasi ya kulihudumia kanisa ili kuchangia karama na mapaji waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yao kama wanawake katika masuala ya uongozi na malezi makini ndani ya kanisa, ili kujenga na kuboresha mahusiano na mafungamano bora zaidi katika maisha na utume wa kanisa. Wanawake washirikishwe zaidi katika vikao vinavyotoa maamuzi mbalimbali katika maisha na utume wa kanisa. Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani linayo ndoto ya kutaka kuona kwamba wanawake wanateuliwa pia katika mahakama zinazohusiana na masuala ya ndoa na talaka. Wanawake wanataka kushirikishwa katika malezi na makuzi ya majando kasisi, wawe ni walezi watakaowaongoza pia wa seminari katika safari ya maisha yao ya kiroho. Wanawake waendelee kushirikishwa katika sekta ya elimu, afya na ustawi wa jamii.
Wafundwe vyema ili waweze pia kujipambanua katika kusimamia haki msingi za binadamu. Hapa ni wanawake wote, yaani watawa na waamini walei. Ushiriki wa wanawake katika maadhimisho ya sinodi za maaskofu uangaliwe upya ili kuleta uwiano mzuri zaidi utakaosaidia kupokea maoni ya wanawake kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la Kristo katika ujumla wake. Ni wakati muafaka wa kumwilisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea nondo zilizotolewa na Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tunakuomba Kristu, uliyempa Petro mamlaka ya kuliongoza kanisa lako, uwaunganishe sasa watu wako katika umoja ndani ya